Kuzingatia maadili ya uchaguzi katika kampeni zao, ikiwemo kuepuka lugha za kashfa, maneno ya uchochezi yanayotishia usalama na amani ya nchi. Pia kuhakikisha kwamba wanaepuka kufanya kampeni zinazoashiria misingi ya kiubaguzi, jinsi, ulemavu, ukabila, udini, maumbile au rangi. Aidha, tunaendelea kuwasisitiza vyama na wagombea kuwa kunapokuwa na malalamiko yoyote ya kimaadili, basi utaratibu uliopo wa kisheria wa kuwasilisha malalamiko ufuatwe, ambapo ni kuwasilisha malalamiko hayo katika ngazi ya kamati. Pia inatumia nafasi hii kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na watoto vituoni, wazee pamoja na wagonjwa.
Vyema basi mara tume inapokuwa imemaliza shughuli zake ikamtangaza yule mshindi, badala ya kuwa mpaka saa 6 ya mchana siku ya pili bado sintofahamu inaendelea. Hili ni jambo ambalo kwa kweli linaamsha.
Sana kujua kwamba ninamchagua nani. Na wale walemavu wa viungo nao pia wamewekewa mazingira ambayo yatawasaidia kwenye kushusha, kuinua viti vyao ili waweze kukuta kukaa vizuri na kupiga kura kwa uhakika.
Nawapongeza sana tume, wameweza kufanya mabadiliko ambayo wameyaweka tofauti na mwaka 2015 ambapo watu wenye walemavu walikuwa hawajapewa nafasi yoyote, lakini kwa mwaka huu tumeona.